Napenda kutoa huu mfano kwa sababu huu mfano unanibariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipookoka walikuwa chuoni. Sasa zile hosteli zile wanalala wawili wawili, wangapi wangapi. Siku moja akaanza kuomba, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Mwisho akazoea kwamba huyo ni nani? Ni mlokole. Lakini mlokole huyu alikuwa ndo ametoka kuokoka hivyo karibuni, hajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa anaomba kwa nini? Kwa Kiswahili. Siku moja akawa anaomba, anamuomba Mungu mke. Bwana Yesu asifiwe. Baba, naomba mke mwema, mke atakayefaa, mke asiyenisonya, mke atakayenielewa, mke asiye na ndevu, ambaye atashuka, ataelewa mimi ni mke. Ameomba, ameomba, anaomba, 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 watu wanamsikiliza. Ah, anataka mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Fulani yule mlokole anaomba mke, tumemsikia hata jana anaomba mke. Ah, kweli kweli, hebu jamani, hivi anaomba mke. Wahuni wakasema hebu tufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti mmoja akasema kwa kweli mimi niko tayari kuolewa naye, lakini yule kwa kuwa anaomba mke kwa Mungu, mimi siwezi kumfaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wahuni wakamwambia wala usijali, wewe tulia, sisi tutafanya kitu. Sasa kipindi anaendelea kuomba, walikuwa kila jioni anaomba, kila jioni anaomba, anaomba. Basi wakaenda, ilikuwa ni jioni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umeme umekatika siku hiyo, wakawasha taa tochi, wakamulika kile chumba. Yuko anaomba. Kipindi anastuka, huu mwanga unatoka wapi? Anasikia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, mimi ni Mungu wako. Kesho majira ya saa 10 jioni nitakuletea mke wako, usiwe na wasiwasi, ukae sehemu nzuri na uandae kiti cha kumpokea, maana atakuja. Ukazima lile tochi pia, wakamsikia mlokole, oh haleluya, oh ikakasa, kweli kabisa, Mungu ananena, Mungu anaongea, Mungu anaongea na mimi. Wanamsikiliza wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya kuto kujazwa Roho Mtakatifu, hata mapepo, hata wahuni, na kama ni nyumba za kupanga, wanasikia yuko anamwombea mtoto wake, kumbe mtoto wake ni kikojozi, yuko anamwombea mume wake, kumbe mume wake amefukuzwa kazi, yuko Roho Mtakatifu tusaidie udhaifu wetu, hatujui kuomba ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia Bwana, ule mpango tumeisha ukamilisha. Wewe kesho saa 10 vaa kiatu chako kirefu cha kuning'iniza, nenda. Wewe ukifika pale umwambie tu mimi najisikia tu nimesukumwa tu kuja huku. Yeye ataelewa kule. Sisi tumemwambia kwamba sisi ni Bwana wa majeshi. Tu virefu. Akaenda saa 10 kamili akaona yule bwana mlokole amekaa chini ya mti, ameweka kiti, akaweka kingine kwa pale, anaimba imba tu pale, anaimba imba. Dada akapita, akajifanya kwanza amesahau, akakaa akawaza, akarudi alikotoka, akarudi tena, akasimama tena, kaka, habari, salama, eh? Basi akamwambia, kwani kuna nini? Nasukumwa tu kuja huku. Ah, haleluya, kaa hapa, haleluya. Oh, kaa hapa, haleluya. Jana nilikuwa ninaomba, Mungu akaniambia mke nitakayemleta saa 10 ndio huyo mke wako, na umekuja saa 10, kaa hapa, wewe ndio mke wangu. Akasema nashukuru kwa kweli, mimi mwenyewe nilikuwa naomba Mungu nisimalize chuo sijapata mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakaanza uchumba. Uchumba na uchumba, mama anaumwa zinatoka, naenda kusuka zinatoka, sijui mafuta yameisha zinatoka. Sasa hii sikukuu sitavaa zinamtoka. Anatoa hela, anajua yuko anatoa kwa mchumba, wanaenda kufanya nini? Kufunga ndoa. Sasa lakini wakati mwingine kama akili inarudi, mbona huyu chenga, lakini Mungu ndo amemleta, atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Imefika kipindi palikuwa na netball. Alafu wanacheza zile netball, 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 yeye anapita. Anamwambia wewe mlokole bwana, mjinga mjinga sio nini, pita huko. Mlokole wa watu hata haelewi. Labda angalia mjinga wewe, na utatapeliwa sana. Utatapeliwa sana, watakulia hela sana. Eti yo Bwana wa majeshi amempa mke. Stuka. Anajiuliza nini haya yanaongea hawa, wanaongea nini hawa? Wewe sio sema Bwana wa majeshi amekupa mke, amekupa mke wapi? Yaani wakina fulani wao. Akasema yani kumbe ule ulikuwa ni mpango wa watu. Lakini tayari zimemtoka za kutosha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajidharau sana. Yaani ina maana na ule mwanga hakuwa Roho Mtakatifu. Yaani na ile sauti ya kishindo hakuwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie ukweli kwamba kujazwa Roho Mtakatifu ndo ushindi wenyewe. Yaani ushindi haupo kwenye mahubiri. Unaweza ukalala kanisani ukashinda kanisani, kama una Roho Mtakatifu kwa kweli utarudi kwenye madhaifu yale yale. Uwezo wa kushinda upo katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu atakukunja, atakunja kiburi chako. Kuna watu wanasema wewe ukianza kutumika, ukaanza kuwa na mafuta mengi ya Roho Mtakatifu, miujiza inatendeka, usije ukajivuna, usije ukajiinua, uendelee tu kujishusha. Ngoja nikwambie ukweli kabisa. Hakuna mtu anaweza kutumika katika kiwango cha uweza wa Roho Mtakatifu alafu akashindwa kujishusha. Kwa sababu kwanza huyo Roho Mtakatifu mpaka anakutumia kiwango hicho, ameisha kukunja kunja vya kukutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokuwa kinamtokea mtu mwenye kiburi ni kwamba anaitwa mtendakazi au mtumishi. Ndio wale anasema nilitoa pepo kwa jina lako, sikuwajua kamwe. Mungu anatenda kwao. Kwa mfano Nebukadneza alitumiwa na nani? Lakini alikuwa anaabudu nini? Alikuwa anaabudu miungu. Lakini akatumiwa na Mungu kwa sababu ghadhabu ya Mungu ilikuwa ni kuwanyosha wana wa Israeli wajue. Hivi viini macho ambavyo tunavisikia huko vya mafuta, vitambaa, maji, sijui nani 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 nani, hao majina majina makubwa makubwa hayo. Na watu wanaenda enda, watu wanajiuliza kweli wanapona wale, mbona wale ni kopi? Nataka niwaambieni ukweli. Kuna wengine kabisa wanaenda na wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa kuna wengine wanafanya nini? Wanapona. Kwa kuwa nia zao na roho zao zimefungwa kujua kweli. Wao wanaamini kwamba anatenda miujiza katika Roho Mtakatifu, na wanakwenda ufahamu wao, unajua tunakwenda kwa Roho Mtakatifu, huwa Mungu anaruhusu wapone. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini hawa anawaponya hawataweza kumuona nani? Kumuona Mungu. Kwa hiyo hawa ndio tunasema kwamba akianza kutumika kwa viwango vya juu, aangalie asifanye nini? Asijiinue. Sasa jiuliza, anajiinuaje? Ni kwamba anatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye atajazwa Roho Mtakatifu, kabla hajainua kiburi, Roho Mtakatifu humkunja kunja, hajapanda madhabahuni. Hilo neno ambalo atakuletea lionyeshe ishara kwamba ni Mungu amemtuma, mpaka aje alipate. Kwa kweli amelia, imetosha. Na ukimkuta yuko analia, utamuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mchungaji asema, jamani, mchungaji kweli hatainuka kiburi. Nataka nikwambie, kama mchungaji anatumwa na Roho Mtakatifu, kipindi anaomba ratiba za Roho Mtakatifu, tawi liendeje, nani ahudumu, utamuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kama ndani yake kuna chembe ya kiburi, Mungu anamkunja kunja kwanza, wala haongei kitu. Atalala anaomba, hakuna ndoto wala sauti. Ataamka anaomba, hakuna ndoto wala sauti. Mwisho wa siku anachanganyikiwa, sasa mimi hii ibada nitafanyeje? Ina maana yani, kama anataka mwongozo Wa Roho Mtakatifu, lazima Roho Mtakatifu atamkunja kunja. Na ndio maana nasema hivi, wala tusihangaike kukemea kiburi, tusihangaike kukemeana kiburi, tusihangaike kukemeana tabia mbovu, tuhangaike ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu akikujazi, yeye ndiye anayeondoa kiburi, yeye ndiye anayeondoa kila majivuno. Tutayaepuka kabisa kama tutajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Nasema tamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Kipindi ninahubiriwa kwa mara ya kwanza, wananiambia kwamba mimi sijaokoka. Kwa kweli swali langu kubwa lilikuwa ni hili:
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.